Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikitoka katika kilele cha siku ya Simba Day. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba siku ya leo wamevunja mkataba wa baadhi ya nyota ambao kwa upande mwingine hawakuweza kuonekana katika Simba Day, wala Simba mpaka sasa walikuwa bado hawajampa thank you mchezaji yoyote ule. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kuvunjiwa mikataba ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu tofauti tofauti. Nyota wa kwanza ambaye aliweza kusaini mkataba wa kuendelea kubakia kuitumikia klabu ya soka ya Simba ni Israel Patrick MWENDA, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine wakati akisaini mkataba alitarajia kwamba Shomari Kapombe ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba mara baada ya Shomari Kapombe kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mwaka mwingine tena, basi kitendo hicho kikamfanya beki huyu kukasirika na kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kumvunjia mkataba kwa sababu tayari ana ofa kubwa ambayo ipo mezani mwake. Kwa hiyo Simba wakaweza kukaa na kuona kwamba Israel Patrick MWENDA ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine tayari wameshapata backup yake, ambapo Simba wana David Kameta Duchu pamoja na Kelvin Kijil the Flash. Kwa hiyo Simba moja kwa moja wameweza kukaa mezani na kudiskasi swala la kumvunjia mkataba nyota huyo. Habari za ndani kabisa ni kwamba Israel Patrick MWENDA anakwenda kujiunga na klabu ya Singida Black Stars ambayo kwa sasa nayo pia imeweza kushusha vyuma vingi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndoa ya Israel MWENDA na Simba Sports Club imefikia tamati. Nyota mwingine ambaye Simba wamemvunjia mkataba wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba ONANA. Sote tunafahamu Willy Essomba ONANA ni mchezaji ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa la usajili akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda akiwa ni raia wa Kameruni, na wanasimba wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake licha ya kwenda katika kambi ya Simba iliyopo pale nchini Misri katika kujiandaa na pre-season, lakini nyota huyu ameshindwa kutambulishwa katika kile kilele cha siku ya Simba Day. Habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Simba wameuvunja mkataba wake kwa sababu ameweza kupata ofa kubwa kutokea katika klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Qatar, Muaidha, ambapo klabu hii kwa upande mwingine imeweza kulipa fedha za kuvunja mkataba wa Willy Essomba ONANA na Simba Sports Club, ambapo Simba imefaidika zaidi ya dola 100,000, ambapo zaidi ya milioni 270 Simba ambazo wameweza kuzipata kwa kuweza kumwachia mchezaji huyu Willy Essomba ONANA kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Willy Essomba ONANA anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, japokuwa Simba alikuwa akitaka kumtumia, lakini tunaona kupitia kocha mkuu Fadlu Davids hakuweza kuridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha mazoezini. Kwa hiyo akapendekeza uongozi uweze kusikiliza zile ofa ambazo ziko juu ya mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, Willy Essomba ONANA ni nyota mwingine ambaye Simba wameweza kumvunjia mkataba wake. Nyota mwingine ni Abdalla Hamis. So tunafahamu Abdalla Hamis ni kiungo ambaye Simba walimsajili akiwa ni raia wa Tanzania. Kiungo huyu ameshindwa kuonekana katika pre-season ambayo kwa upande mwingine Simba waliweza kuifanya pale nchini Misri. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba naye pia wameweza kuvunja mkataba wa kiungo huyu na tayari Simba waliweza kupata backup yake kwa kuweza kumsajili Yusufu Kagoma. Na nyota wa mwisho ambaye Simba wapo katika hatua za mwisho kuweza kuvunja mkataba wake ni golikipa Aishi Salum MANULA, ambapo ikumbukwe MANULA ndiye golikipa ambaye amefanya vizuri sana na klabu ya soka Simba kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Golikipa huyu tunaona ameweza kuingia katika mgogoro na viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa ni kwamba ishu ya goli 5 bado inawatafuna viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya golikipa huyu kushindwa kutambulishwa katika ile siku ya Simba Day, basi golikipa huyu ameweza kuomba avunjiwe mkataba kwa sababu tayari ana ofa ambayo ameweza kupata mezani, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam wanahusishwa kufanya mazungumzo na meneja wa mchezaji huyu ambaye ni Jemedari Saidi. Kwa hiyo tayari nao Simba walishapokea ofa kwamba Azam wanamtaka golikipa huyu hata kwa mkopo, lakini ndio hivyo Simba wakaweka mgomo bali. Lakini za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa viongozi wa Simba mara baada ya kumsajili Musa Kamara golikipa kutokea katika nchi ya Guinea ambaye atakwenda kusaidiana na Ayub Lakred, Ali Salim Katoro na Hussein Abeli, basi Simba kwa sasa wamekubali kuuvunja mkataba wa golikipa Aishi MANULA. Kwa hiyo ndio hivyo, ndoa ya MANULA na Simba Sports Club Imefikia tamati. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao taarifa zao zilikuwa hazijaweza kuwekwa wazi, basi kwa sasa zimeweza kuwekwa wazi kwamba wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu mpya 2024 2025.